Moja kubwa kwa huyo mzee ni kule kurudi kwenye siasa. Tangu Nyerere yuko mpaka Samia yuko, amesahau nini? Ameanza kuchanganyikiwa. Ni kwamba mtu anapozeeka na akili inazeeka. Tangu uhuru haina viongozi. CCM haina akiba ya viongozi, mpaka inakuja kuwalokota kina Wasira. Wasira eti na anathubutu kusema apewe mdahalo na Tundu Lissu. Hey, mama yangu mama yangu, mama yangu. Wasira na Tundu Lissu ni wapi na wapi? Ataweza kuja eti kwenye mdahalo aje apambane na Simba? Simba Magufuli alimshindwa, nani walimshindwa? Ataweza mwanasheria mkongwe atamwambia nini? Hata yeye aje akutane na kina Baba Boni, siko hapa, niko hapa. Kama alianza vizuri, ameanza basi vibaya, kaanza na mguu wa kushoto. Ukitaka kujua mtu mpime, mpimeni mtu. Eti Wasira alipoteuliwa juzi, jamani, si mko Tanzania hii hamna msimu kubwa nyewe eh? Hamna simu kubwa. Hamjamuona Wasira? Kitu ya kwanza alisema kwamba yeye anakuja kuleta maridhiano, kuanza kwa maridhiano. Nikamwelewa mzee mwenzangu, nikasema ehe, kumbe kweli huyu mzee hakubaliani na haya yanayoendelea ndani ya nchi hii. Kwa hiyo ndio maana nataka maridhiano yawekwe mambo sawa, alafu hii tume inayosemekana tume huru iwekwe sawa. Ni mimi ndivyo nilivyomuelewa mzee. Alafu mzee akubali katiba mpya, maana ni mzee, haki itendeke. Eti badala yake, wakati nangoja basi aitishe kikao cha maridhiano, akasema wapinzani hatutawaruhusu, hatutawapa kuingia Ikulu. Ni jambo la kushangaza dunia, la kushangaza ulimwengu, la kushangaza watu wote wapenda haki, kwamba Ikulu ni ya CCM. Wanaotoa chama kuingia Ikulu si nyie wananchi kwa kura zenu. Eti ndio anasema imedhihirisha. Ndio maana CCM wameandaa mpaka jeshi kwa ajili ya uchaguzi. Na ilivyo, akatoa kauli chafu akasema wapinzani wataiona Ikulu kwenye runinga. Kwenye runinga. Miaka yote zaidi ya 30 tunahangaika, tunatafuta nini? Ikulu ilikuwa tuingie siku nyingi, lakini wanazuia kimabavu. Imedhihirika kwamba wao ndio wanaokubali uingie Ikulu. So, tunatawaliwa kwanza mwenyekiti wa mtaa ni watu feki tuliowakataa. Tunakuja madiwani wote ni wa kijani, wenye viti wote wa kijani, ukija bunge wote la kijani. Hii chama jamani, ina dawa gani? Inahangaika yaani ni wachawi au ni nini jamani? Wanaambiwa mpaka wanakwenda kuambia mabalozi wenye akili, mabalozi wa nchi za nje waliosoma, watu wenye madigrii zao, madoctors, wanakwenda kuambia uchaguzi itakuwa huru na haki. Ukisikia hiyo kauli kwa CCM ujue ni kwamba wao wanajua mpaka kwenye kata, mpaka kwenye mtaa, wanajua hiyo kauli kwamba uchaguzi utakuwa huru na haki. Ni wameambiwa kwamba uchaguzi usiwe huru na haki. Kuzalisha chakula. Kuna makorongo ambayo wakati wa mvua yanapeleka maji baharini. Haya ameshindwa kufunga yale makorongo, yakawekwa mabwawa, watu wakalima, wakavuta maji, wakalima kilimo cha umwagiliaji. Watu hawana kazi, wamemaliza vyuo, hawana kazi, watu hawaelekezwi. Jamani, Mpeni basi awamu moja ya miaka hii mitano.
Sasa nchi iko upande wa Chadema, mtafanya nini? Misitu mnayo, bahari mnazo, vijana ni hawa hawa. Je, kama Chadema sera zipi mngeleta kwa vijana ili waweze kujua sasa Chadema imeingia na hawa vijana watapata ajira? Kwanza ajira zipi mngeweza kuzizalisha kwa sasa? Tueleze ambazo CCM wameshindwa kuzizalisha.
Tutazingatia kilimo hasa cha uhakika, kilimo cha umwagiliaji. Tutafunga makorongo, maji ya mvua hayataenda tena baharini, tutayazuia. Wananchi watakuwa kila mahali kuna bwawa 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 kufuata korongo mpaka mwisho. Watu watalima, watanyesha kila korongo, na mito pia tunafunga kuzuia maji yasiende baharini kwa wingi, ili kwamba watu waweze kulima. Tutaweka kipaumbele kilimo kwanza. Mambo ya ufundi tutaweka kwa vijana, watu watajifunza ufundi ili kwamba waweze kujitegemea. Tutatoa nafasi kwa vijana pia kufungua makampuni yao, shirika, kutengeneza vitu fulani fulani katika viwanda vidogo vidogo, hata vya kuweza kuuza nchi jirani, na mambo mengi mchana huu hautoshi kuyaeleza. Mimi kwa ujumla sitakagi kuhangaika na Gambo, wala sijawahi. Wewe ulishaona klipu yangu mimi naongea mambo ya Gambo?
Kwa nini?
Eh? Ulishaona?
Ni pati ya Chadema ama kuna jinsi unanufaika na Gambo?
Mambo ya Gambo bwana, wewe nisamehe.
Kwa nini unakataa?
Tumungoja aje apambane na Lema.
Gambo ni CCM, Wasira ni CCM, wewe ni Chadema. Why Gambo?
Sasa huyu si mtoto, mimi nahangaika na mtoto, naweza kuja kutukanana na mtoto kwenye mitandao?
Mbunge wa jimbo la Arusha mjini
Mimi nitamshauri tu kwamba ampishe Lema, ampishe Lema kwa sababu hata muweza Lema.
Lema alishatangaza hatataka kugombea. Chadema hamna mgombea.
Msibadilishe maneno. Lema hajasema hata gombea jamani. Lema amesema iwapo Tundu Lissu atashindwa hata gombea. Jamani, uongo kweli? Uongo kweli? Jamani, wote mnasikia eh? Uongo kweli? Asanteni makamanda. Wataja sio kama fomu moja kama juzi CCM. CCM juzi inakwenda kumteua mama kwenye kikao ambao sio halali. Sisi sio namna hiyo.
Tueleze jambo gani Tundu Lissu ulipokuwa naye Singida alikwambia baada tuliona Babati alikutoa kwenye Costa akakuingiza kwenye gari yake. Ni nini alikueleza mpaka kikafikia hatua Tundu Lissu kukutoa kwenye Costa na kukuweka? Je, ni ulimpigia debe zaidi ya watu wote ama kuna baadhi ya watu uliwasaliti? Kwa hiyo sasa kaenda kuyajenga majeraha?
Sasa nataka kukueleza, huwezi kushindana na mimi. Nyota yangu ni kali, nyota yangu ni kali sana. Mungu ameniweka, kwa hiyo hakuna mtu anaweza simama mbele yangu, hata wa ma CCM hawawezi. Mimi Mungu ameniweka, amenipa nyota kubwa, akanipa akili kubwa, akanipa uwezo wa kufikiri na wa kuongea, na pia ninao uwezo pia ya chakula ya kula. Kwa hiyo siendi kulambalamba vyombo CCM.